Msikilizaji, kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Dakika ya 98, nani anahusika? Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya pili, tukawa tumeishia pale ambapo Mzabanga pamoja na mtaalamu Kibaumbuzi walikuwa wamefanikiwa kumwokoa Leonera, mtoto wa Mzabanga, kutoka kwenye mikono ya wale watu wabaya. Ndipo Mzabanga akatoa wazo kwamba tumbebe mmoja tukamuulize huyo 880 ni nani. Mzabanga akamuuliza Kibaumbuzi ambaye aliishia kutabasamu tena kuendelea kumuona Mzabanga namna jinsi ambavyo hajakomaa kwenye operation kama hizo. Hawa watu ni kama vifaa vya kazi. Popote utakapoenda naye watajua kwamba umeenda naye sehemu fulani. Gari limefika, tuondoke. Kibaumbuzi alimwambia Mzabanga huko akiwa amebeba mtoto kwa kasi, akawa ameingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo. Bibi ndiye ambaye alikuwa amekuja na gari iliyowabeba. Kibaumbuzi na bibi yake walikuwa ni watu wa kazi kuliko hata kazi yenyewe. Leonera amekombolewa kutoka kwenye mikono ya watu hao. Nini kinafuata ndani ya dakika 98? Tutapata kujua msikilizaji kwa uzuri kabisa tunavyoendelea katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili. Ndani ya SMX hapo msimu wa pili unapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Na kama unatumia iPhone tucheke pale WhatsApp kupitia 0677062012. Andika kwamba unahitaji dakika 98 tu, basi itafanya mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba unapata maelekezo jinsi ya kuipata mpaka mwisho bila kusubiri kabisa. Basi tuendelee kwa sasa hivi nikujuze nini kilijiri. George Daktari Sara ndo mtunzi, director ndo ambaye anakusimulia, na burudani inaendelea kama ifuatavyo. Jeshi la polisi lilifika mtaa wa Mtakatifu Joseph wa pili baada ya taarifa kutolewa na wasamaria wema ambao waliona namna jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanashambuliana kwa kutupiana risasi za vita. Aliona mtu yule mwanaume mrefu hivi ambaye alikuwa na mwili mpana hivi. Alishika gobole akawa anaua kila ambaye alikuwa anakuja mbele yake. Mmoja alikuwa na bastola mbili, mwingine alikuwa na ile bunduki ya kuindia tembo. Alikuja hapa mtu ambaye anataka kununua hiki kifaa hiki, akaja mwenzake akiwa amevaa suti. Akamuuliza maswali hapo, ghafla tu nikashangaa amemchoma na kisu shingoni. Damu ndo hizi zimechafua nguo yangu. Wananchi ambao walikuwa eneo hilo walikuwa na mambo mengi ya kusema. Kila mmoja aliyekuwa na ujasiri alikuwa na lake la kusema. Jeshi la polisi liliendelea na uchunguzi huku madaktari wakibeba miili ya watu na kuwapa matibabu majeruhi wawili ambao walikutwa kwenye eneo hilo. Afisa usalama mmoja ambaye alikuwa amebaki akiwa mzima aligoma kuongea chochote kile mpaka pale akili yake itakapokaa sawa. Alfajiri hiyo Dr. Royce alikuwa amefika hapo, alishangazwa sana na habari ambayo alikuwa ameikuta mara hapo. Miili mitatu haikuwa na kichwa, risasi za kuulia tembo, mtu alikuwa anapasulia vichwa vya watu. Kila mwili ambao alikuwa anaufunua ulikuwa hautizamiki mara mbili. Namna ambayo kichwa kimeondolewa vibaya shingoni ilikuwa inatia kinyaa na kutisha kweli kweli. Walikuwa ni kama vile ametafunwa na mnyama, halafu kichwa kikawa kimebakia kidogo sana kwenye shingo. Hakuna kamera mahali hapa? Zipo, ile pale, ile pale, ile pale, lakini zote hakuna hata moja ambayo ilifanikiwa kuweza kuchukua tukio hili. Kuna nini mpaka zichukue? Alichokifanya ni kuzipoza kamera hizo, zikashindwa kabisa kufanya kazi. Wanapozaje kamera? We kijana, acha kunitania. Dr. Royce akamfokea askari ambaye aliona kama vile anamletea utani. Waliingia kwenye maduka ambayo yalikuwa na kamera hizo. Hakuna iliyokuwa na rekodi yoyote ya tukio lilikuwa limetokea hapo. Dr. Royce kwa hasira aliamuru wote wenye maduka eneo hilo wakamatwe, wakatoe maelezo vizuri huko mbele ya safari. Akiwa amechanganyikiwa, simu yake iliita na moyo wake ukalipuka ghafla kwa hofu. Alijua fika kwamba aliyekuwa anampigia simu alipiga ngumi kwenye kioo kwa hasira. Kioo kilivunjika, lakini na chenyewe kilimkata. Alipokea simu huku mkono wake ukiwa unasafishwa damu na kidonda kufungwa na daktari. Umeanza kupoteza sifa nilizokuwa nakupa, si ndio? Nilikwambia nini kuhusu huyo mtoto? Si nilikwambia kwamba anatakiwa kubaki mikononi mwetu ili yule mbwa asibweke hata kidogo? Sasa una kazi ya kuweza kuwatafuta hao watu mpaka uwapate. Kama kuna siri aina yoyote ile itavuja, itachukua maisha yako, ya ndugu zako na familia yako yote. Siku yote ikitokea siri imetoka nje, nikwambie tu kweli kwamba siku zako za kuishi hapa duniani zitakuwa zimeisha kabisa. Kwenye hili sina mzaha kabisa, wala sina utani na wewe. Nimekupa kila kitu kwenye hii dunia, halafu unakuja kunilipa ujinga kama huu. Simu ilikatwa. Leo mzee aliyekuwa anasikika kwenye simu hiyo aliongea kwa ukali na vitisho. Dr. Royce alimuogopa sana mtu huyo. Ni yeye pekee ndo alikuwa amepigiwa simu na mzee huyo, kisha yale yote yanatokea huko hadharani, yeye ndiye alikuwa ni mhusika. Aliingia kwenye gari lake na kumwambia dereva aondoe gari. Gari ilipoanza kuondoka, alimpigia mtu aliyehifadhi namba yake kwa jina la mzee wa Engo. Ulirudi nchini tayari?
Dr. Royce alimuuliza mtu huyo ambaye alijibu kwamba alikuwa bado hajarudi kwenye safari yake. Urudi nyumbani, nadhani taarifa unazo kwamba nimeshakuwa mkurugenzi wa TISS. Huu ni muda wako sasa wa kuweza kunifanyia kazi na wewe nikulipe mapesa mengi mengi sana. Rudi nyumbani uje ufanye kazi yangu. Dr. Royce aliongea kwa sauti ya upole huku macho yake akiwa anamtazama dereva wake ambaye alionekana kutega sikio kwa umakini mkubwa sana. Nitakutaarifu siku nitakayokuwa nyumbani. Simu hiyo pia ilikatwa. Mzee wa Engo alikuwa ni muuaji wa kukodiwa mwenye uwezo mkubwa wa kufanya mauaji kwa uhakika. Jina la mtu na picha yake ikifika mezani kwake basi mambo yanakuwa yameisha hayo. Dr. Royce alimuhitaji muuaji huyo kwa ajili ya kuweza kufanya kazi naye. Ndani ya gari yake kulikuwa kuna kiyoyozi, lakini alishindwa kabisa kuendelea kuvaa koti la suti yake. Alivua na kuliweka pembeni. Nipelekee nyumbani kwa ndugu yangu, Dr. Royce akamwambia dereva wake huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti hicho cha nyuma. Dereva wa gari hiyo ya tatu kwenye msafara wa kigogo huyo aliwapa taarifa wa mbele kwamba safari hii ilikuwa ni ya kwenda mashariki mwa jiji hilo. Walikuwa wanaenda nyumbani kwa Dr. Mariam. Turudi kwa Kanali Barton Lupia. Baada ya kuondolewa kwenye kiti chake, alianza uchunguzi wa kifo cha Rais Mabelo Babo Zibazozina. Alikuwa na taarifa chache tu, lakini alipanga kuanza na hizo hizo. Alifika mpaka nyumbani alipokuwa anaishi mke wa rais huyo, kisha kaenda mpaka nyumbani kwa wazazi wa marehemu huyo. Baada ya mazungumzo nao kwa muda mrefu, wote walikubali kusema ukweli kuwa Rais Mabelo Babo Zibazozina hakuwa na matatizo ya macho. Hivyo nataka kuulizwa zaidi ni madaktari wanne ambao walikuwa wanaunda timu ya madaktari wa rais. Alishindwa kuwakabili madaktari hao kutokana na kuwepo kwa hisia kuwa walikuwa wako chini ya uangalizi mkali hata baada ya kupita miaka 4 sasa kutoka kilipotokea kifo cha rais huyo. Alishinda kwenye chumba chake cha kazi akiandika, akipitia matukio mengi ya mauaji ambayo watu walifariki, tatizo likianzia kwenye macho. Kazi ilikuwa ni ngumu sana, ila hakupanga kuacha kutafuta ukweli uliojificha kwenye kifo cha rais huyo. Alikagua taarifa nyingi za maafisa usalama ambao walikuwa wanamlinda rais, kuanzia usalama wake mpaka wale ambao walikuwa wanalinda afya yake. Kazi ilikuwa ni ngumu sana, ila alianza na alikuwa na matumaini kwamba atafanikiwa. Upande mwingine ni ndani ya gereza la Ngaraba. Pogo alikuwa ndani ya chumba chake akiwa amelala juu ya kitanda chake. Mawazo alikuwa ni mengi sana, namna gani anaweza kwenda kupigana mapambano hilo ikiwa hali yake bado mbaya toka alipokuwa amevutwa nyeti na Sango. Akiwa amezama kwenye dimbwi la mawazo, alishtuka alipokuwa amesikia mtu akiwa anagonga mlango wake. Aliinuka taratibu kisha akawa amesogea mpaka mlangoni hapo. Mlango ulifunguliwa na wa kwanza kuingia alikuwa ni Kiota. Nyuma yake alisimama Sango ambaye alitabasamu kumuona Pogo aliyejaribu kumtafuta siku nzima. Kiota ambaye alikuwa zamu tena usiku huo aliwaambia kwamba amewapa masaa mawili watu hao wafike mwafaka kwenye mazungumzo yao. Sango aliingia kwenye chumba hicho na kukaa kwenye stuli. Pogo alirudisha mlango alafu akawa amerudi kwa kitandani. Nisamehe sana kwa kukupa mzigo mzito ambao najua wazi kabisa unaweza usiweze kubeba, ila kwenye maisha ndugu yangu hakuna ambacho tunaweza kutabiri juu ya kesho yetu. Miaka 4 nyuma nilikuwa na mawazo ya kuwa na hospitali kubwa zaidi ya macho kwa nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Nilipanga kuwa kabla sijasherehekea miaka 40 ya kuzaliwa basi nitakuwa nimeweza kumiliki eneo kubwa sana la kutoa huduma hiyo. Mipango ilikuwa ni mingi sana, ikiwemo kuwa na hospitali ambayo itakuwa inazunguka kwenye magari kutoa huduma za matibabu ya macho. Hiyo ilikuwa ni mipango yangu na hakuna hata mmoja kati yao ambayo imetimia japo kwa 1%. Mipango ya Mungu na wanadamu wengine imenifikisha hapa. Sango alimkatisha Pogo kuongea na wakajikuta wote wakiwa wanatazamana na kucheka. Gereza lilishambadilisha sana Sango. Alikuwa ni mwanaume ambaye anaishi mbali sana na majuto. Kwenye maisha yake hakutaka sana kuipa nafasi jana, iwapo tu jana ingehusisha majuto kwenye siku ya leo. Mpaka nilipofikia hapa mimi siogopi kifo, kwa sababu zipo siku nyingi sana ambazo niliishi kama maiti. Niliishi kama mtu mfu ama kipofu ambaye sioni chochote kile zaidi ya wale ambao walikuwa wananitesa kila siku itwayo leo. Katika siku ambazo nilifanya maamuzi sahihi kwenye maisha yangu ni siku ambayo nilikuwa nimechagua kukubali kuwa mimi ndiye ambaye nimemuua rais. Nasema wazi kwamba siku ile ndio siku ambayo nilikuwa nimezaliwa upya kwenye hii dunia. Nimeishi mara mbili mimi. Mara kwanza iliishia kwenye asubuhi ya siku ile, na ile ya pili ilianzia pale nilipokuwa nimepata wazo la kuweza kukubali kwamba nilikuwa nimehusika na mauaji yale.
Nilipoletwa huku nilijua kwamba nitakufa haraka sana kabla hata ya utosi wa mtoto mchanga haujaanza kucheza. Mbali na nyumbani, sehemu ambayo lugha inayozungumzwa hakuna ambacho ninachokuwa naelewa. Sehemu ambayo chakula kinachopikwa hujakizoea hata kidogo. Kama watu wanafungwa tu kwenye jela za nchi zao na wanaona namna jinsi ambavyo jela ni dunia nyingine, vipi mimi ambaye nimeletwa hapa? Kama siku ya mwisho sitokuwa miongoni mwa binadamu 10 waliopita wakati mgumu sana kwenye maisha yao, haki nitasimama kungoja kusikia hao waliopitia magumu ya kuweza kunizidi mimi waliwezaje kubaki hai. Nipo tayari kwenda huko tu endapo kama utanikishia kwamba kupanda kwangu ulingoni kweli kutakuwa na faida kwa watu ambao wana shida na wanapitia wakati mgumu. Sango alimwambia Pogo ambaye masikio yake ni kama hayakusikia vizuri kile ambacho kilisemwa na Sango. Sango alirudia kauli yake kwa msisitizo, jambo ambalo lilipasua moyo wa Kiota. Askari huyo ambaye ndani ya gereza hilo amekuwa akizungumza na mtu mmoja tu ambaye ni Sango, aliumia moyo kwake kwa sababu alijua fika kuwa Sango alikuwa bado hajakomaa vya kutosha kwenda kupigana huko. Nashukuru sana. Yaani siku hizi 4 zilizobaki nitazitumia vizuri kukuandaa ili ukaishangaze nchi nzima. Ni mimi pekee ambaye imani yangu inaniambia kwamba unaenda kushinda dhidi ya Bokassa. Ushindi wako utakuwa na maana kubwa sana kwa watoto wote wenye vipaji vikubwa sana vya kupigana. Kipaji unacho ndugu yangu. Basi tu umechelewa kidogo sana. Pogo alishainuka kitandani hivi sasa anazungumza kwa mkandakanda mabega. Sango alishajua ugumu wa pambano hilo na hicho alichokuwa anafanya hapo Pogo ilikuwa ni sehemu tu ya kumtia moyo. Alishakubali kwamba majukumu hayo, hivyo aliamini lolote linaweza kutokea, acha litokee tu. Alimaliza kuzungumza na Pogo na sasa taratibu alirudi kwenye chumba cha Sango akiwa ameongozana na rafiki yake wa karibu zaidi ndani ya gereza hilo. Kiota kila alipokuwa anawaza jamaa yake ataenda kule kupigana, alikuwa anapata chuki sana moyoni dhidi ya Pogo. Walipofika chumbani kwa Sango hakuacha kusema kweli kwamba anachukia urafiki kati ya Pogo na Sango. Kama itatokea umekufa huko unakokwenda, basi na mimi nitamuua Pogo huko gerezani. Kiota aliongea kwa kikunja kipande kigumu cha nondo kwa mikono yake. Alionekana kuwa na hasira mpaka kutumia nguvu nyingi sana kukunja kipande cha chuma. Pogo anaweka maisha yake na yangu rehani, kwa sababu ulingoni nitapanda nikiwa na sura yake. Kama itatokea nimepigwa na kufia ulingoni, duniani atabaki mtu wa ajabu, lakini sio wa kwanza kuishi na sura ya mtu mwingine. Wapo watu wengi sana ambao wamewahi kubadilisha sura na kuishi kwenye sura ambazo hata wao pia hawakuzifahamu. Hivyo mimi sura yangu na muonekano wangu utaendelea kuuona tu kutoka kwa Pogo. Na ijua hiyo waga itokee mara mbili kwenye tarehe zinazofanana. Ni hatari kwa sababu hata yeye pia baada ya mwaka mmoja atakufa. Sijakuelewa. Njia unayoitumia kubadilisha sura ni njia ya jadi sana. Hivyo basi haitaenda zaidi ya mwezi kuchomoza mara 13. Baada ya mwezi kuchomoza mara 13, mwanga wake unapokuwa na nguvu ya kuweza kugusa ardhi unayoishi, basi wewe unafutika kwenye uso wa dunia. Hivyo ukifa mwaka huu siku kama ya leo, yule aliyebaki na sura yako atakufa siku kama ya leo mwaka unaofuata. Kiota ambaye alikuwa ni mtaalamu sana na mwenye kuelewa mambo mengi aliushtua sana moyo wa Sango. Kumbe hata kama atabakia kuishi kwenye mwili na roho ya Pogo, hata yeye maisha yake hatakuwa zaidi ya mwaka mmoja. Yote kwa yote, Sango alishauambia moyo kwamba hiyo ndo njia pekee ya kuweza kutengeneza njia nzuri itakayomsaidia kuweza kurudi nyumbani akiwa na nguvu za kulipa kisasi kwa wale waliomfanyia unyama. Hivyo hakutaka kurudi nyuma, alitaka pambano dhidi ya Bokassa likachonge njia mpya ya maisha yake. Sango huyu wa sasa sio yule Dr. George Daktani ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye moyo laini na huruma ilikuwa imezidi kimo chake. Mtu ambaye kila aliyekuwa anamtizama alipata tafsiri ya muonekano halisi wa mtu safi. Sango alikuwa toleo jipya la Dr. George Daktani ambalo hakuna mtu ambaye angependa kukutana nalo, lilikuwa linataka jambo lake kufanikiwa. Nileteni Bokassa. Sauti nzito ya Sango ilisikika kutoka kwenye chumba chake baada ya kumaliza kufanya mazoezi ya zaidi ya masaa 4. Mwili ulikuwa unavuja jasho mpaka mishipa ya damu ikaonekanika namna ambavyo ilikuwa inatiririsha damu na kupitisha damu kwenye mwili wake. Mlima mrefu upo mbele yake. Kweli wanaume tumeumbiwa mateso nyie na kuhangaika haswa. Tali na nusu. Huko ni amapo kwenye makazi ya siri ya fundi magari maarufu kwa jina la Kibaumbuzi na bibi yake, Chaudogo alikuwa amerejea kwenye fahamu zake na sasa alikuwa ameketi katikati ya watu watatu ambao walimtazama wakiwa na shauku ya kutaka kujua chochote anachokijua kuhusu kifo cha rais na wahusika wote. Miaka minne nyuma, Chaudogo alitangaza kwamba atamwaga mchele wote kwenye akaunti yake ya mtandao wa deski, Lakini hakufanya hivyo baada ya kupokea kiasi kikubwa cha pesa kutoka kwa TICS ambao walikuwa hapo tayari kuifunika aibu hiyo kwa gharama kubwa sana. Leo nitawasimulia ni wapi lilipo chimbo la historia ya kifo cha Rais Mabelo Babu Zibazozira. Nitamtaja mtu mmoja mmoja kwa majina na wasifu wake na kile alichokuwa amekifanya kwenye kufanikisha kifo cha Rais Mabelo Babu Zibazozira. Wapo watu 11. Mtu mmoja pekee ndiye ambaye hajulikani, lakini wengine 10 wanajulikana na wanaonekana kwa macho ya nyama. Huyo mmoja aliyebaki inasemekana kwamba ni roho isiyokuwa na mwili, lakini inaishi na kuwatumikisha watu kufanya mabaya wakizani kwamba ni mtu yupo hai. Chaudogo alivuta hisia za watu wote watatu ambao walikuwa wanamsikiliza kwa umakini mkubwa. Alishasema kulikuwa na watu 10 na roho moja. Hiyo ndo kiongozi mkuu wa watu hao 10. Sasa tumsikilize Chaudogo vizuri. Yalitukosa kuyajua kwa miaka 4 iliyopita, wakati wetu ndo huu. Na hapa hatuko ndani ya sehemu ya tatu, msikilizaji, ya msimu wa pili. Ndo kwanza tunaianza sehemu ya tatu. Lakini kumbushe tu kwamba usiwe na hofu na chochote kile, ni kwamba ndani ya SMX Hub unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa msimu wa pili. Na kama unatumia iPhone tucheke pale WhatsApp kupitia 0677062012. Tuendelee pamoja katika sehemu ya tatu, msikilizaji, uone kinaendelea na huko ya msimu wa pili wa simulizi dakika ya 98. Tunaendelea. Nilianza kumfahamu 880 miaka 10 iliyopita. Ulikuwa ni wakati ambao nilikuwa nimetoka kuhitimu masomo yangu na ndo nilikuwa najitafuta. Kipindi ambacho najifunza namna ambavyo naweza kuishi kama mdukuzi nitakayeishi kizani. Alianza kunitumia message nyingi na kuniambia kwamba ana kazi kubwa sana ambazo anaweza kufanya na mimi na nikapata mamilioni ya pesa. Nilikubali, ila nilimwambia kwamba aache kuwasiliana na mimi akiwa kizani, atoke hadharani tuonane. Alikubali kufanya hivyo, ila ilipofika siku ya kuonana hakutokea eneo tulikuwa tumekubaliana. Akadai kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kushika nafasi za juu sana za uongozi hapa nchini kwetu, hivyo hawezi kuja kukutana na mimi. Niliachana naye. Wakati huo nikadhani kwamba alikuwa ni mkuda tu ambaye alikuwa akinichezea akili yangu. Miaka miwili ilipita nikaja kupata mawasiliano kati yake na watu wa ndani kabisa ya Ikulu. Alikuwa anawasiliana moja kwa moja na watu wa karibu na rais, ila rais mwenyewe hakuwasiliana naye hata mara moja. Hapo nikagundua kitu kwamba huyu mtu ni mpinzani wa moja kwa moja wa rais. Sikupata kufahamu kama ni nani na wala anataka kufanya nini. Ila mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye nilikuwa nahisi kwamba kuna namna rais anaweza kukutwa na jambo baya siku za usoni. Baada ya rais kutangaza msamaha kwa wafungwa wale wengi, ndipo huyo mtu sasa akawa ameanza kuwapigia simu watu wafuatao. Mtu wa kwanza kupigiwa simu alikuwa ni Dr. Royce. Huyo bwana mdogo, licha ya umri wake mdogo, ila mnatakiwa mtambue kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa kiongozi wa madaktari wa rais. Akapewa taarifa kwamba anatakiwa kufika Boha States 02 ADMM kwa ajili ya mkutano ambao atauongoza yeye mwenyewe. Hivyo Dr. Royce ndiye mtu aliyeongoza mauaji ya rais ambaye tunaweza kumtambua kwa sura, japo yupo mhusika mkuu ambaye amejificha gizani. Mkutano ulifanyika ndani ya Boha State 02 ADMM usiku wa manane. Dr. Royce alikuwa ni kiongozi wa mkutano huo, huku waliohudhuria ni kama wafuatao. Chaudogo alishindwa kuendelea kusimulia baada ya kujihisi ana maumivu makali sana kwenye eneo la tumbo ambalo lilimfanya kuuma meno yake. Bibi alimgusa begani na kumwambia kwa upole kwamba apumzike. Chaudogo aliingiza mkono ndani ya kinywa chake na kuchomoa moja kati ya jino lake la kutafunia chakula. Alimkabidhi Mzabanga ambaye alipachua likagawanyika sehemu mbili. Ndani ya jino hilo kulikuwa kuna chipu ndogo sana. Hiyo chipu ina sauti yangu ambayo nimerekodi kila kitu. Mnaweza kusikiliza, mimi nahitaji kupumzika. Chaudogo aliwaambia wenzake watatu huku akimtizama binti yake ambaye kwa muda huo alikuwa yuko mwilini mwa baba yake. Bibi alimgusa tena begani binti huyo. Nchi hii ingelikuwa na mabinti watano kama wewe, basi ingelikuwa kwenye sehemu salama zaidi hapa duniani. Kama wewe peke yako tu ulikuwa unaweza kutafuta ukweli na kujua nini ambacho kimefanyika kwenye siri ya kifo cha rais, basi ni wazi nchi ingelikuwa salama sana. Kuna marais wengi wamekufa vifo ambavyo vimeacha maswali magumu sana ambayo wananchi wao hawajawahi kujua ukweli uliopo nyuma ya pazia lililofunika uhai wao. Wewe unao ukweli wote. Hakika wewe ni hazina ya usalama wa taifa hili. Tunatakiwa kuweza kukutunza na kukulinda ili uishi miaka mingi zaidi. Asante sana. Bibi huyo alimwambia Chaudogo ambaye alikuwa anakiacha chumba hicho kwenda kwenye chumba chake cha mapumziko. Walibaki wao watatu na mtoto mdogo Lionela. Baada ya kuiweka vizuri chipu ile, kila mmoja alianza kusikiliza simulizi namna jinsi mipango ya kifo cha rais ilivyokuwa imefanyika.
Ndani ya Boha State 02 ADMM ambayo ni makao makuu mapya ya idara ya usalama wa taifa ambayo walikuwa bado hawajahamia, Dr. Royce alikuwa anayatumia kama sehemu ya siri ya kukutana vijana wa kazi na mipango ya mambo maovu. Usiku wa leo alikuwa yuko ndani ya jumba hilo na mtu mmoja anayevuta sana sigara, mwanaume mrefu mpana na mwenye ndevu nyingi, huku kichwa chake kikiwa kimefunikwa na boshuri nyeusi. Walikuwa wanapanga mipango ya kuvamia eneo moja ndani ya mji wa Niamapo. Huko ndiko alikoonekanika Mzabanga kwa mara ya mwisho. Hivyo aliamini bado atakuwa yuko huko. Kumpata Mzabanga ambaye ni mzazi mwenza wa Chaudogo, aliamini kwamba itakuwa ni gundi ya kumtoa mpangoni alikojificha Chaudogo. Nimepewa masaa 72 tu. Hili limeisha. Unaponiambia unatakiwa kutoa vijana waende huko wakafanye uchunguzi kwa muda mrefu, utakuwa umeenda nje ya kile ambacho mimi nakihitaji. Dr. Royce akamwambia mzee wa Engo huku akiwa anafuta jasho ambalo muda wote lilikuwa linajaa kwenye paji la uso wake. Kuna siri kubwa ndani ya Niamapo. Ni eneo ambalo watu wana silaha isivyo kawaida. Niamapo kuna nyumba 126. Bado hapo hapo kuna gereji zaidi ya 80. Unadhani zote ni gereji? Hayo ni mambo ya kiintelijensia tuachie sisi. Mimi ndo kwanza naanza kazi yangu. Huko kote nitasafisha na hakuna eneo ambalo litakalokuwa liko hivyo mimi niko hapa. Unachozungumza hapo ni sawa kabisa na mtu ambaye anataka kushindana na alipotokea. Unatumia nguvu na juhudi nyingi zitapotea bure. Mimi naijua nchi. Mimi najua maeneo hatari sana ya nchi. Na wajua watu hatari ndani ya hii nchi. Ninapokuambia Niamapo ni eneo hatari, basi unatakiwa kunielewa mimi. Tufikie mwisho wa maongezi yetu. Je, utapeleka watu au hautapeleka watu? Naweza kupeleka watu, ila natakiwa kwenda kule kama askari polisi, hasa wale wa SOT. Nadhani itakuwa ni salama kwetu na pia itakupa picha wewe hapo Niamapo ni eneo la namna gani. Nguo pamoja na magari na waletea kesho mapema sana. Jioni ya kesho nataka kuwaona mkiwa mmefika huko kumtafuta huyo mtu. Jipange na vijana wako. Sawa. Ila hiyo kesho ndo siku ambayo utashuhudia kwa macho yako kwamba Niamapo sio sehemu ya Afrika Mashariki. Dr. Royce alimaliza kuongea na mzee wa Engo, walitoka pamoja mpaka nje ya jengo hilo la kisasa. Dr. Royce aliingia ndani ya gari lake na dereva wake aliondoka. Mzee wa Engo pia aliondoka eneo hilo kwenda kujipanga na vijana wake. Siku inayofuata walikuwa na safari ya kwenda Niamapo kwenda kumtafuta Mzabanga. Naliuza eneo hili na pesa itakayopatikana nataka iwe inatumika kuwatetea watu wote ambao wamesingiziwa kesi. Mtu akisingiziwa kesi na akawa na uhakika kwamba hakuhusika, tutamlipa wakili wa kumtetea. Unadhani kufanya hivyo kutasaidia kupona kidonda ulichonacho? Kuhusu kidonda nilichonacho kamwe hakiwezi kupona, kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kunisaidia kupona kidonda hiki ni kumuona tena mume wangu, kitu ambacho sidhani kabisa kama kinaweza kutokea kwenye dunia hii. Ukiwa bado upo hai, unatakiwa usiruhusu ulimi wako kuzungumza hasi juu ya yale mambo ambayo akili yako haiwezi kuyaona. Mfano mzuri ni mimi hapa. Nilipomuoa mke wangu tulipata watoto wanne wa kike. Mke wangu aliniomba tupate mtoto wa tano ambaye pengine angelikuwa ni wa kiume. Nikamjibu kwamba kwenye hii dunia tunaoishi mimi na yeye tumepangiwa kupata watoto wa kike tu watupu. Alinipinga sana na mwisho nilikubali ombi lake. Unajua nini kilitokea? Mlipata mtoto wa kiume? Hapana, alizaliwa tena wa kike. Hivyo kile nilichokuwa nimekizungumza ni kama kinirudia mwenyewe. Ndani ya ndoa nilikuwa na watoto watano wa kike na nje ya ndoa nilikuwa na watoto watatu wa kike kwa wanawake tofauti tofauti. Mungu wangu, kwa nini nilifanya hivyo sasa? Hayo yote ni kwenye kutafuta kile ambacho kilikuwa sio riziki yangu kwa wakati huo. Sasa ulimpata vipi George? Nilimpata kwa bahati mbaya tu. Siku moja mke wangu aliteleza kwenye hesabu zake, basi akawa amepata mimba hiyo. Na hiyo mimba ndo tukapata mtoto wa kiume. Wakati ambao mimi nimeshakata tamaa kabisa na yeye pia amekata tamaa kabisa. Mungu alijua namna jinsi ya kuweza kuonesha ukuu wake. Sio kidogo. Na ndio maana kwenye hii dunia mpaka sasa hivi ni mimi pekee ambaye nimebaki nikiamini kuwa ipo siku George atarudi. Dada zake 8 wanamuombea, mama yake anamuombea, wewe na mabinti zako wote wawili mnamuombea. Maombi ya wanawake 12 yananifanya niamini kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuchukua uhai wa mwanangu. Hata kama watamkata kichwa, basi atarudi nyumbani akiwa na kiwiliwili chake tu peke yake. Baba mzazi wa Dr. George Dakitani alizungumza kwa hisia kali sana huku akimshika mikono mkwewe ambaye bado hakuamini kama familia ya daktari huyo bado ilikuwa iko upande wake.
Damu bado ni nzito mwanangu. Asikudanganye mtu yoyote yule. Kwenye dunia rafiki yako wa karibu anaweza kukosa kuhudhuria mazishi yako, lakini yule unayemuita ndugu wa mbali akawa ni mtu wa kwanza kulibeba jeneza lako. Usijenge chuki dhidi ya ndugu pale unapoona kwamba wamefanikiwa na wanashindwa kukusaidia. Unachotaka kufanya na wewe ni kufanikiwa ili asiwepo mtu ambaye anakunja moyo wake dhidi ya damu yake mwenyewe. Maneno haya kutoka kwa mzee huyu yalikuwa ni mazito sana kwa Dr. Mariam. Maneno ya mkwewe yalifanya kuchipuka kwa mti wa matumaini ya kumwona tena mume wake siku moja. Matumaini ambayo yalishazikwa baada ya miaka 4 kupita bila kusikia chochote kutoka huko aliko mwanaume huyo. Mkewe aliondoka nyumbani hapo, alimwambia afikirie jambo jingine la kufanya kwenye pesa ambazo atauza kituo cha afya walichokuwa na miliki yeye na mumewe. Basi turudi gerezani Ngaraba. Zilibaki siku 2 kutoka siku lilipokuwa pambano la Bokasa dhidi ya Pogo. Ndani ya gereza la Ngaraba, gari lilipokuwa linaleta mboga za majani ndani ya gereza hilo liliingia majira saa 12 jioni kwa saa za Afrika ya Kati. Dereva gari hilo alikuwa ni si mwingine bali ni yule yule mtu wa karibu na Pogo aitwaye Lengo. Leo alikuwa ameongozana na mganga wa jadi ambaye alikuwa amefika gerezani hapo kwa ajili ya kuweza kubadilisha sura ya Sango. Walishuka kwenye gari na kwa kuwa sura ya Lengo ilikuwa imezoeleka gerezani hapo, alipokelewa na mkuu wa gereza ambaye waliongozana mpaka kwenye chumba cha Pogo. Mkuu wa gereza alibaki nje ya mlango wa chumba hicho na ndani waliingia wawili hao. Mganga hakuwa na muda wa kupoteza, alianza kutengeneza mchanganyiko ambao ungefanya kazi hiyo. Kwenye chumba cha Sango, Kiota alikuwa ameshakubali kijana wake akapigane tu kama moyo wake ulivyokuwa unamtuma kufanya jambo hilo. Majira jioni iliyokaribisha usiku walikuwa wakicheza karata huku wakiwa wanazungumzia wapiganaji wanaopatikana huko Zwaduka. Sehemu laini kwenye mwili wake zinaweza kuwa tatu tu: mbavu changa, vidole hasa vidole gumba na eneo lote la koo. Kama ukiweza kukusanya nguvu zote na kupiga kwa nguvu kwenye maeneo hayo, basi utaushtua sana mwili wake. Kiota alimwambia Sango huko akiwa anachanga karata zake na kuzigawa. Sango alifikiria kwa muda kisha alitikisa kichwa chake. Asilimia kubwa ya wapiganaji kwenye ulingo ule ni watu ambao wamekomaa sana. Maana wana kasi na wanatumia pia nguvu za giza. Unaweza kupanda ulingoni kama huna kinga ya kutosha, basi unakuta masikio yako yameziba. Na husikii chochote hadi itakapopelekea kuchanganyikiwa, na hapo ndipo utakapopoteza pambano lako. Uzembe wowote ndani ya ule ulingo utaulipa gharama za maisha yako. Yaani ikitokea kwamba ukafumba macho hata mara moja, basi unapokuja kufumbua macho utajikuta huko mbele ya kiti cha hukumu. Ila mimi sio mpinzani mwepesi sana namna hiyo. Yeye anahitaji kuweza kushinda kwa ajili ya pesa na sifa, ila mimi sasa nitaka kushinda kwa ajili ya wengi. Sango aliongea kisha akawa ametulia baada ya mlango kugongwa. Watu wawili macho yao yalikuwa yanatazama mlangoni. Muda wa kwenda kubadilika ulikuwa umefika. Sango aliongozana Lengo pamoja na Kiota walifika kwenye chumba cha Pogo. Kila kitu kilikuwa tayari, hivyo wote walitakiwa kutoka na kuacha ndani watu wawili tu ndani ya chumba. Dawa ilikuwa ni kwenye chungu. Sango na Pogo walitakiwa kujipaka dawa hiyo mwili mzima, kisha baada ya hapo wangekumbatiana kwa dakika moja. Kwa juhudi hizi nazozifanya, basi siku moja zije kunisaidia nione familia yangu tena. Sango aliongea kimoyomoyo huku akiwa anavua sare zake za gereza. Walibaki watupu kama walivyozaliwa. Taratibu kila mmoja akawa amechukua mchanganyiko huo na kupaka mwilini mwake. Walitumia dakika 20 kujipaka, kisha walinyanyuka na kukumbatiana. Sango alihisi mwili wake unasisimka sana, na alipokuja kufumbua macho yake alijikuta ana mwili na sura ya Pogo. Alisema mbele yake alikuwa ni yeye kabisa. Mganga aliingia haraka sana akiwa na tawi la mti na maji kwenye kifuu cha nazi. Aliwamwagia maji kwa tawi hilo la mti huku akiwa anaimba nyimbo katika lugha ambayo alikuwa anaielewa yeye mwenyewe. Sango sasa aliamini maneno ya Pogo kwamba nchi hiyo ilikuwa na mambo mengi sana ya kishirikina. Huku mtu hatishiwi kugeuzwa mbuzi, huku unageuzwa mbuzi alafu vitisho unavipata ukishakuwa mbuzi tayari. Tunaondoka usiku kwenda nyumbani kwetu. Tutalala pale usiku wa leo, kisha usiku wa kesho tutaelekea Zwaduka kwa ajili ya pambano kwenye siku inayofuata. Ondoa hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Lengo alimwambia Sango ambaye kwa sasa ana muonekano wa Pogo kwa kutumia lugha ya Sango.
Walisubiri saa 9 usiku, muda huo ulipofika wakaingia kwenye gari lilikuwa limeleta mboga gerezani hapo na wakaondoka. Waliondoka timu nzima ikiwa imekamilika. Pogo, Sango na Kiota walikuwa ndani ya gari likiondoka kwenye gereza la Ngaraba kuelekea katika jiji la Bangui. Safari ya kuelekea Zwaduka kwenye ulingo wa kifo ilikuwa imeanza. Je, nini kitamkuta Sango kwenye jaribio lake hili? I say, ngoja na mimi nimekaa pembeni hapa nipate kushuhudia kile kitakachomkuta mtaalamu wetu ndani ya ukumbi wa Zwaduka, ukumbi ambao unaambiwa kama vinavyopigana huko sio watu, ni vyuma. Yaani ukipigwa ngumu unahisi kama umepigwa na jabali moja la chuma hatari sana. Basi tucheki ilikuwaje msikilizaji, bado tuko ndani ya sehemu hii ya tatu ya msimu huu wa pili wa simulizi dakika ya 98. Nani anahusika? Mtunzi wetu akiwa ni George Daktani SR, ikiwa inasimuliwa na mtaalamu wako hapa Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Burudani inaendelea. Ukimya ulitawala ndani ya gari wakati ikitembea kwa mwendo wa kawaida kuliacha gereza kuelekea katikati ya jiji la Bangui. Eneo linaloitwa Iwado ndipo yalipokuwa makazi ya kina Podo. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana ilikuwa imezungukwa na tofali za tope. Geti la miti lilifunguliwa na gari likawa limeingia ndani. Wa kwanza kushuka alikuwa ni Lengo ambaye alienda kuwauliza vijana wawili waliokuwa wanalinda geti kama wapo salama. Akiwa anageuka alisikia kitu na kweli sauti ya mlio wa risasi ikasikika. Au! Kijana mmoja ambaye alikuwa anafunga geti alipiga kelele baada ya risasi mbili kujeruhi goti lake. Mwenzake alikamata bunduki na kujaribu kushambulia kwenye kiza kinene, lakini palikuwa kimya sana. Mtaarifa wa risasi hizo alikuwa ameshakimbia. Walikuwa wananitaka mimi, ndio maana nilivyokuwa nimesogea hapa wakashambulia. Pole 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 pole, pole sana. Lengo aliongea akiwa amembeba kijana huyo na kumsogeza kiwanjani. Pogo alikuwa ni wa kwanza kushuka kwenye gari. Japo alikuwa na muonekano na sauti ya Sango, hakutaka kuacha kutoa msaada kwa mdogo huyo. Risasi ilikuwa imenasa kwenye mfupa, hivyo ilikuwa inamsababishia maumivu makali sana. Zililetwa zana za jadi za kutolea risasi, jiko lenye makaa ya moto yaliyokuwa yanawaka moto mkali sana na kisu chembamba sana. Sango na Kiota walishuka kwenye gari na sasa walikuwa wamesimama wakimshangaa Pogo ambaye alikuwa anafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Aliyokuwa anatokea kwenye macho ya Sango ndo ile dunia ina mambo. Alikuwa amesimama hapo akiwa anajiona namna alivyokuwa anafanya kazi hiyo. Akiwa amesimama hapo alikuwa anahisi kukumbatiwa na mwanamke ambaye matiti yake ni yale wanaita saa sita. Sango alishtuka sana na mapigo ya moyo wake yalibadilika. Aligeuka haraka na kujitoa mwilini mwanamke huyo. Lengo na Pogo walimtazama mwanamke huyo, kisha Lengo alimpa ishara kuwa aondoke hapo. Sango alielewa kuwa mwanamke huyo alikuwa ni mali ya Pogo, ila sasa alipotea kwa sababu hapa watu walikuja kwenye miili na mionekano tofauti. Moja kati ya kitu ambacho walikuwa wanatakiwa kujipanga nacho ni hiki cha watu kuwachanganya watu wawili. Hata Kiota mwenyewe alikuwa anachanganyikiwa kwenye hili. Kuna muda alikuwa anamtizama sana Pogo akijua kwamba anamtazama Sango, na baada ya muda alikumbuka kwamba aliyekuwa anamtazama sie. Baada ya huduma ya kwanza kwa kijana yule, Sango alizungushwa nyuma ya nyumba hiyo. Kulikuwa kuna bafu na nje ya bafu hilo kulikuwa na ndoo tupu ya maji ndani yake ikiwa na kopo ambalo lilikuwa na kipande cha jani ya mchungwa. Umeona yale maji kwenye ile ndoo pale? Nenda ukaoge yote mpaka yaishi. Pogo alimnong'oneza Sango ambaye alishangaa sana kuona anaambiwa akaoge maji wakati ndoo ilikuwa tupu. Kwenye ndoo ipi? Akauliza kwa mshangao mkubwa sana, hakuona chochote kile ndani ya ndoo hiyo, ambayo alishangazwa kuambiwa kwamba kulikuwa na maji ndani ya hiyo ndoo. Ile ndoo ina maji, wewe nenda ukaibebe, ingia bafuni uoge. Pogo alimwambia Sango ambaye alienda huku moyoni akiwa na wasiwasi sana. Alitazama kopo lililokuwa liko ndani ya ndoo hiyo. Huku akiwa anatetemeka alilitoa kopo hilo ndani ya ndoo hiyo. Hapo ndipo alipoweza kuona maji yaliyokuwa ndani ya ndoo hiyo. Vitu vilitisha, ila alikuwa anatakiwa kutabasamu tu. Hii ndio ilikuwa mitihani ambayo binadamu walikuwa wamechagua apitie kwenye maisha yake, mbali na nyumbani kwake na mbali na vipenzi vyake, mbali na kazi aliyokuwa anaipenda sana. Alikuwa anakutana mitihani kama hii. Mitihani ambayo mtu kama ana moyo mgumu basi ni ngumu sana kuweza kupambana nayo.
Aliingia ndani ya bafu hilo lililokuwa limejengwa kwa miti na majani mengi sana ya mgomba. Alianza kuoga huku akiwa anaimba nyimbo za lugha ya Kiswahili. Lugha hiyo ambayo ilikuwa haieleweki masikioni mwa Pogo, Kiota na Lengo iliwafanya waamini kama mtu huyo na yeye anayajua mambo ya ndumba. Maji yaliyokuwa kwenye ndoo yalikuwa yanapungua taratibu sana. Jana alikuwa anaweza kuchota kopo 10 na bado maji yanapungua kidogo, kama vile amechota kwa kizibo cha soda. Yalikuwa ni kama mazoezi magumu ya kuinama na kuchota maji na kujimwagia. Alikuwa anataka alitoe lile jani la mchungwa ndani ya ndoo ya maji, lakini jani hilo lilimkwepa. Alipotaka kuligusa lilikuwa linapotea na anashindwa kuliona. Alianza kuoga saa 10 mpaka saa 1 asubuhi ndipo alipoinama achote maji kwenye ndoo ile, akakuta iko tupu ikiwa na lile jani tu. Alishusha pumzi ndefu kuimaliza kazi hiyo. Alitazama nje ya bafu kwa kukanyoa baadhi ya majani ya mgomba. Aliweza kuwaona watu wale watatu wakiwa wamesimama pale pale. Alitoka akiwa anatikisa kichwa na kucheka. Kiota alikuwa ni wa kwanza kwenda kumsogelea. Pole sana, kitendo hiki kinaitwa kujisafisha kwa dhambi zote ulizokuwa unafanya ndani ya gereza. Yaani ungelikuwa na dhambi nyingi sana ungeoga siku nzima. Kiota alimwambia Sango ambaye alishangaa kusikia hivyo, kumbe alikuwa anajiosha na kuvua zile dhambi zake za ndani ya kuta. Unataka kusema hapa nilipo sina dhambi? Kwa imani yetu sisi hapo ulipo wewe ni kama karatasi jeupe, huna doa hata moja. Ila kwa Mwenyezi Mungu yale uliyoyatenda yako kwenye kitabu chako cha matendo yako. Sisi ni binadamu, hatuna uwezo wote wa kuweza kufuta hata alama ya koma kwenye vitabu vyako. Hapa tumefuta yale ambayo yanaweza kukupa mikosi kwenye pambano lako. Da, aise, mambo ni mengi mpaka nifike ulingoni nitakuwa nimechoka sana yani. Utakuwa na nguvu na imara ambavyo haijawahi kabisa kujihisi hapo kabla. Kwa sababu unaenda kulala usingizi ndani ya chumba cha njugu mawe. Kama utaweza kupata usingizi basi pambano litakuwa ni zuri sana kwa upande wetu, lakini kama hutoweza basi pambano litakuwa ni baya. Na kama hutoweza hata kulala juu ya hizo njugu basi pambano litakuwa ni baya sana kwako na kwa maisha yako pia. Hivi sasa ndo nimeanza kuelewa kwa nini ulikuwa hutaki nipigane hili pambano. Kumbe lina mambo mengi nje ya uwanja kuzidi hata maandalizi ya mazoezi jamani. Hey. Ama pambano yanahusu maisha waga lazima iwe hivi. Unajua kitu kuhusu lingo za duka? Unaweza ukapanda ulingoni na ukakutana na kitasa kimoja tu pekee na ikachukua uhai wako. Hivyo anapofanyika mambo kama haya ni sehemu ya zile mbinu za kuweza za kikubwa ambazo zinaweza kukusaidia wewe kusimama kwenye raundi ngumu kama ya kwanza. Kwa hiyo lazima kutana na kamati ya ufundi. Dakika 6 za kwanza ni ngumu sana. Hakuna sehemu hapa duniani dakika 6 ni nyingi kama kwenye ulingo. Mpinzani wako akiwa mkali sana basi huwezi kabisa kuzimaliza kwa vyote vile. Hivyo hata mimi nikiwa mkali mpinzani wangu hataweza kuzimaliza dakika 6 za mwanzo. Sango aliongea kujiamini sana na kumfanya Kiota tabasamu kusikia jibu hilo. Sango aliongozwa kwenda kulala kwenye chumba cha njugu mawe. Aliingia huko kisha akaambiwa kwamba atakachokutana nacho huko ndani iwe siri yake. Asije akamwambia mtu yoyote mpaka pale atakaposhuka ulingoni. Sango aliingia akiwa anakumbuka vizuri kile alichokuwa ameambiwa na Kiota. Hali iliyomkuta ndani ya chumba hicho ndio hali ya ulingoni. Walifunga mlango na kumwacha humo. Kulikuwa kumekucha na watu kadhaa wanaoishi hapo walikuwa wanashangaa kumuona Pogo. Sio kwamba eti hawakumfahamu, hapana, ila Pogo kwa sasa alikuwa na muonekano wa Sango. Hivyo watu walikuwa wanashangaa kumuona mtu yuko hapo. Siwa ambaye ni mdogo wa kike wa Pogo alionekanika kufurahia sana ugeni huo. Muda wote tabasamu lilikuwa limejaa usoni mwake wakati akiwa anamwandalia chai mgeni huyo. Hakujua kama alikuwa anatabasamu mbele ya kaka yake. Muda ulienda. Baada ya kunywa chai na viazi vitamu, walipitiwa na usingizi mzito wakajilaza juu ya mikeka. Saa 9 alasiri mlango wa chumba kile cha njugu mawe aliyekuwa ndani aligonga kwa nguvu sana ili afunguliwe. Haraka Lengo alikimbia na kwenda kuwa wa kwanza kufungulia. Sango alionekanika kunyong'onyea sana. Alishika tumbo lake na kuonesha namna alivyokuwa na njaa. Kulikuwa na supu ya nyama ya mbuzi aliyekuwa amechinjwa mchana wa siku hiyo. Aliandaliwa na viazi vingi sana vya kutosha. Hapo alikula mpaka akahisi kwamba vimefika kooni. Alipomaliza alihitaji kupumzika. Muda ulienda haraka sana na alipokuwa imefika saa 5 usiku alikuwa mtaani na mwenyeji wake wakiwa wanazunguka zunguka tu kutazama mazingira ya mtaa wa Iwado. Sango alijionea namna jinsi ambavyo Pogo alikuwa ni mtu maarufu na aliyekuwa anapendwa eneo hilo. Watu walifahamu fika kwamba mtu huyo alikuwa ni mfungwa, lakini alipoonekanika uraiani kama hivi hakuna ambaye alikuwa anauliza maswali.
Watu kwenye mtaa huu wanaishi maisha yao kwa amani, japo kumekuwa na watu kadhaa ambao wamekuwa wakivunja amani hapa. Tunajitahidi sana kuweza kupambana nao, ila hicho kimekuwa ni kitendawili kilichokosa kabisa majibu kwa miaka na miaka. Tamaa za watu zimesababisha umwagaji damu kubwa sana kwenye ardhi yetu. Kesho muda kama huu utakuwa uko ulingoni kuwatetea watu wengi sana eneo hili. Binafsi nimekuwa nikifanya hivyo kwa miaka miaka na miaka. Nimepigana na watu wengi sana. Nimepigana na watu ambao walizani kwamba wanaweza kuchukua maisha yangu. Ila maombi makubwa ya hawa watu eneo hili yalinibeba, nikainuka na kushinda. Hivyo amini unaweza kushinda hapo kesho, alafu mambo mengine yatafuata. Pogo alimwambia Sango wakati ambao walikuwa wakiingia ndani. Hatua kadhaa kutoka alipokuwa amesimama, macho ya Sango yaliweza kumuona Siwa ambaye alikuwa bado hajalala na alikuwa amesimama nje ya nyumba yao akiwatizama wanaume wawili. Macho yake bado yalikuwa na kiu ya kuweza kumuona Sango asijue kwamba ni kaka yake. Una dada wazuri sana ese, pole kwa jukumu hilo zito, Sango alimwambia Pogo huku akiwa anamtizama kwa macho makali. Siwa ambaye alipoona kwamba anatazamwa hivyo alikimbia ndani akizani kwamba anayemtazama ni kaka yake. Dadangu amevutiwa sana na wewe. Muda mwingi amekuwa akinitazama na kutabasamu mbele yangu. Natamani nimwambie ukweli kwa sababu ni hali ambayo inaninyima raha kabisa. Hataki kufanya hivyo mbele yangu mimi. Dada yako ni mzuri sana, Sango alimwambia Pogo huku akimwacha akiwa amesimama na mshangaa tu mtu huyo kuendelea kumsifia dada yake. Kwa kaka yote yule duniani haijawahi kuwa sawa pale inapotokea rafiki yake anapokuwa anamsifia dada yake. Na sababu kubwa ni kwamba wanaume tunajuana na mambo yetu, hivyo sisi tunaona ni bora hata dada akachukuliwa na mtu mwingine kabisa tusiyemjua tabia zake. Siku ya pambano ilifika na wanaume watatu walikuwa wanatakiwa kuingia kwenye gari la Mzee Lengo tayari kwa ajili ya safari ya kwenda Zwaduka. Toka kulipo kucha, Sango alikuwa na tabasamu pana usoni mwake. Watu 11 wanaoishi kwenye makazi hayo walijipanga mstari na kuwakumbatia mashujaa waliokuwa wanakwenda kuwatafutia ugali. Sango alipata hisia kali sana kwenye tukio la kuaga na familia hiyo ya Mzee Mbane Duna. Alimkumbatia kila mmoja akiwemo Siwa ambaye macho yake yote yalikuwa kwa kaka yake bila kujua kwamba yule ni kaka yake. Waliingia kwenye gari la Mzee Lengo. Gari lilitoka nyumbani hapo kwa kupiga honi kubwa iliyosikika mbali. Watu wa Iwado walijipanga barabarani wakiwa na nyungo zilizokuwa na maua ndani yake. Walirusha maua kwenye gari hilo huku wakiwa wanaimba nyimbo za kumtakia heri shujaa wa Iwado. Hivyo ndivyo ambavyo Pogo alipendwa. Ilishangaza sana kuona mtu mwenye kupendwa namna hiyo na jamii yake anaishi gerezani akitumikia kifungo cha maisha. Wanaume, wanawake na watoto wote walirusha maua kwenye gari hilo. Kiota hisia kali zilimzidia kujikuta kana anajifuta machozi. Hapa ndipo alipoamini kuwa Sango alikuwa sahihi kulibeba jukumu hili. Alimtazama Sango ambaye alikuwa anapunga mkono dirishani, alimuona kama mtu tofauti sana. Safari ya kwenda Zwaduka ilikuwa imeiva. Gari liliondoka Iwado lingepita kwenye mji mdogo wa Doiwawo kwenda huko Zwaduka. Mzee Lengo aliwasha redio kwenye gari yake, kila kituo kilitangaza pambano hilo. Homa ya kuelekea kwenye pambano iliongezeka zaidi na zaidi na zaidi walipofika mji wa Doiwawo. Mashabiki wengi wa Bokassa walikuwa barabarani wakihamasisha kwenda kumshangilia raia huyo wa Kameruni. Bana we. Basi turudi nchini Tanzania. Huko Niamey hapo kwenye makazi ya mafundi magereji wengi, gari mbili za kikosi maalum cha polisi cha kupambana na ujambazi na ugaidi SOT zilionekanika kuingia kwenye eneo hilo. Wananchi wa Niamapo walipoona ujio wa gari hizo, wanawake na watoto waliingia ndani na kuacha wanaume wasogee kwenye magari hayo ili kujua nini walikuwa wanataka watu hao. Mzee wa Engo alikuwa ni wa kwanza kushuka akiwa kwenye sare nyeusi na kikosi hicho maalum. Mkononi alikuwa na picha ya mtu ambaye alikunjua na kuonesha kwa wananchi wa eneo hilo, ambapo walibaki kimya tu bila kujibu chochote kile. Mnamfahamu huyu? Aliwauliza watu hao ambao walimjibu kwa kutikisa mabega yao kukataa kujua chochote kile kuhusu huyo mtu. Mtu huyo ameonekana kwa mara ya mwisho eneo hili. Sisi kama jeshi la polisi, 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 sisi kama jeshi la polisi. Mzabanga aliingilia maongezi hayo akitokea kwenye migongo ya watu hao ambao walishangazwa na kujitokeza kwa mtu huyo. Huna haja ya kulichafua jeshi la polisi kwa ajili ya kufanya kazi kama hii. Twende nikaonane na aliyekutuma hapa. Mzabanga aliongea kwa kujiamini huku akiwa anawasha gari yake na kumshangaza zaidi mzee wa Engo ambaye hakutarajia mtu huyo kufanya hayo anayoyafanya. Gari moja mbele, gari la Mzabanga lilikuwa katikati na gari la mzee wa Engo lilikuwa nyuma.
Walimpa taarifa Dr. Royce kuwa Mzabanga anakuja kuonana naye. Taarifa hizo zikamshtua sana. Mtu ambaye alizani kwamba anatakiwa kutumia nguvu nyingi kumpata amechagua kuja mwenyewe. Sasa kipi anakuja nacho? Ngoja msikilizaji tunyapie nyapie tukiwa tunaelekea mwishoni mwa sehemu ya tatu. Simulizi zinazidi kuwa tamu msikilizaji. Na kukumbusha tujue Daktari SR ndo mtunzi wa chuma hiki unashinda ukisikiliza hapa. Lakini ndani ya SMX hapo na kuna ipata mpaka mwisho kabisa. Nikwambia hivi kwamba kuna simulizi za kusubiri na kuna simulizi ni marufuku kusubiri. Simulizi ya dakika 98 ni marufuku kabisa kuisubiria. Sio unanielewa? Basi sawa. Hebu tuendelee kutilika msikilizaji kwenye kisa hiki cha kusisimua kweli kweli. Kabla tucheke pale WhatsApp, tucheke sasa hivi kupitia 0677062012. Nilikwambia kule ndani ya huko WhatsApp kuna channel ya WhatsApp ya Simulizi Mix. Huko bana utapata vitu vingi sana. Tuendelee pamoja msikilizaji wa nini kinaendelea, tunaendelea na sehemu hii hapa ya tatu dakika 98. Waliwasili Boha State 02 ADMM. Wa kwanza kushuka alikuwa ni mzee wa Engo akiwa na bunduki yake. Vijana wake 7 walifuata na kumweka mtukati Mzabanga ambaye hakuonekana kuwa na wasiwasi hata kidogo. Ni wapi nataka kuelekea? Aliwauliza watu hao huku akiwa amenyosha mikono juu. Ongoza njia haraka, mzee wa Engo alimwambia huku akiwa anaonekana kuwa serious sana. Aliongoza njia kwenda ndani huku watu hao wakiwa wamemzunguka wanaenda naye hatua kwa hatua. Walifika ndani wakaingia ndani ya lifti kwenda ghorofa ya 4. Watu kwenye korido na watu hao bado walikuwa wanamuongoza njia kwa umakini mkubwa sana. Kwenye korido pana ya ghorofa 4 walisimama watu hao na ndipo Dr. Arois akatoka kwenye chumba chake. Walikutana kwa mara ya kwanza, mara ya mwisho mwenye cheo hicho alikuwa ni Kanali Barton Rupia. Hatujawahi kukutana hata kwa bahati mbaya kabla ya hapa. Naomba nikupe heshima yako. Mzabanga alimwambia Dr. Arois huku akiwa anaweka mkono wake kifuani na kuinamisha kichwa. Kiumri alikuwa anaendana tu, ila Dr. Arois kwa sasa alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa sana na heshima yake ilikuwa iko juu. Huna muonekano wa kufanya hayo unayofanya. Unapata wapi ujasiri huu? Macho ya mwanadamu hajapewa uwezo wa kuona hicho ambacho nataka kukiona kwangu. Umejibu vizuri sana. Na kipi ambacho kimeleta hapa? Uogopi kifo? Kwa mwanadamu kuogopa kifo ni sawa na mwanafunzi asiyejisomea kuogopa kufeli mtihani shule. Mwanadamu ukishaweza kupata akili itakayokuwezesha kujua kwamba ulizaliwa, basi kinachofuata hapo ni kifo. Nimekuja hapa kujua ni kitu gani kinachowafanya mpaka muende kumtafuta cha udogo. Kijana, unaonekana na kiburi sana. Ya, na kingine kikubwa ambacho kilichonileta hapa ni kutaka kumjua 880 ni nani huyo mtu. Mzabanga alimuuliza Dr. Arois swali ambalo lilimfanya apunguze kucheka na kuwa serious. Nani amekwambia kuhusu huyo mtu? Unavyoona mshale wa saa yako hapo mkononi, namna jinsi unavyokuwa unatembea taratibu ndivyo ambavyo mimi nilivyo hapa mbele yako. Sina haraka, hivyo huna sababu ya kutaka kunijibu swali la pili kabla ya swali la kwanza. Ni kitu gani ambacho mnakitafuta kwa cha udogo? Swali la kwanza hilo. Swali la pili ni nani huyo mtu 880? Mzabanga aliongea kwa kujiamini licha ya kwamba alikuwa amezungukwa na watu wa kazi 8 na walinzi 4 wa Dr. Royce pia walikuwepo. Hivyo alikuwa yeye dhidi ya watu 13. Mzee Waengo alitaka kumpiga na kitako cha bunduki Mzabanga, lakini Dr. Royce akamzuia. Kama hamtambui basi naomba upate kujua kwamba jeshi linajua kwamba mimi niko hapa. Mimi ni mmoja wa watu wa kutumainiwa sana kwenye kitengo cha mawasiliano cha jeshi la nchi yetu. Jeshi la taarifa, nipo hapa kwa mwaliko maalum na sio ule uhuni mliokuwa mmeufanya nyie. Mzabanga aliwaambia watu hao na kuwaonesha kitu kwenye simu yake. Ni ujumbe ambao ulitumwa kwenye kitengo chake cha kazi huko jeshini. Mzabanga alikuwa ni mtaalamu wa kompyuta aliyebobea sana kwenye kufanya marekebisho ya vifaa. Unafanya kazi na nani? Dr. Royce akamuuliza Mzabanga ambaye aliishia tu kutabasamu. Lilikuwa ni swali la ajabu sana kuulizwa na mtu kama yeye. Nimeshaonyesha kuwa jeshi linajua nipo hapa. Hili swali ninafanya kazi na nani linahusika vipi tena hapa? Nini? Na wewe ni mmoja kati unajiita insiders? Hata kama ni mwanajeshi ila kuna namna hapa unafanya kazi na hao watu. Kama mmeshindwa kunijibu maswali yangu basi naomba mimi niende. Nitarudi wakati mwingine kuja kuchukua majibu yangu. Mzabanga aliongea kwa akiwa anageuka na kutaka kuondoka, lakini mzee wa Engo na vijana wake walimzuia. Kinyonge sana aliwaambia watu hao wamuache kijana huyu aondoke. Mzabanga alitembea hatua 6 kisha aligeuka na kumtazama Dr. Royce. Mwambie 880 ana siku chache sana za kuendelea kujificha gizani. Wakati wake ni huu umefika. Mzabanga aliongea huku akinyosha vidole viwili ishara ya kwamba atarejea kwa ajili ya kuja kumtafuta mtu huyo anayejiita 880.
Dr. Royce alihisi mwili wake ukiingiwa na baridi ya ghafla sana. Ni yeye pekee ambaye alikuwa na mawasiliano ya karibu na mtu huyo. Hivyo kama siri ya kutambulika kwa mtu huyo itatoka hadharani, alitakiwa kujiandaa kujibu maswali kwa mtu huyo hatari sana. Alirudi ndani ya ofisi yake na cha kwanza ilikuwa ni kupiga simu kwa mtu huyo. Simu iliita mara ya kwanza haikupokelewa, na baada ya hapo alijaribu kuipiga simu hiyo zaidi ya nusu saa, lakini simu haikupokelewa. Sijui yupo wapi huyu kiongozi wangu. Natakiwa kumwambia ukweli kwamba watu wameanza kumnyemelea. Dr. Royce akaongea mwenyewe na huku akipapasa papasa mifuko yake kutafuta simu yake nyingine ambayo ilikuwa inaita muda huo. Alipoitoa simu hiyo alikutana na jina la Dr. Siyabonga Ngezana. Alipokea haraka sana huku macho yake yakiwa hapo kwenye simu yake ambayo alikuwa akimpigia 880. Mtoto atawasili baada ya masaa matatu. Kituo cha mwisho ilikuwa ni Ethiopia na wameondoka masaa mawili yaliyopita. Natumai kwamba utakuwepo uwanja wa ndege kumpokea. Hali yake imeimarika sana. Lakini pia tumefanya kila ulichokuwa unataka tufanye. Na Dr. Siyabonga Ngezana hakumaliza kuongea kwenye simu ya Dr. Royce, aliweka simu hiyo pembeni na kupokea baada ya kuona kiongozi wake alikuwa anapiga. Alipokea haraka na kuweka sikioni simu nyingine. Alisikia kiongozi wake alikuwa na nini la kusema. Kuna tukio jingine kubwa tunatakiwa kuweza kulifanya, nadhani kwamba litafanyika haraka iwezekanavyo kwa sababu kuna hatari ya asili yetu kuvuja iwapo kama mtu huyo atabaki kuwa hai. Sauti ya mzee huyo kutoka upande wa pili wa simu hiyo ulimrudishia mawazo Dr. Royce. Ni wazi sasa alikuwa anazidi kuwa mwagaji damu mkubwa zaidi ndani ya nchi hiyo. Tofauti na alivyokuwa nadhani kwamba akiwa mkurugenzi mkuu wa TISS basi atakuwa ni mwanausalama. Alijikuta akiwa anazidi kutumika kufanya mauaji. Kesho nitaingia nchini India, hivyo itakuwa ni rahisi kuweza kufanya maongezi ya video na wewe. Lakini pia kuna watu wa kazi wawili ambao nitakupatia ufanye nao kazi. Mtu huyo akaendelea kumwambia Dr. Royce ambaye alishavunjika sana moyo kusikia habari hizo. Simu ilikatika hewani na kumwacha akiwaza, je, ataua watu wangapi kama kila siku anapokea simu ya kumtaka kutoa roho za watu? Ujumbe uliingia kwenye simu yake na kumfanya kushtuka kutoka kwenye mawazo aliyokuwa nayo. Asante sana na Mungu akubariki sana. Nimempokea mtoto, anaendelea vizuri. Inatia moyo kumuona akiwa anatembea mwenyewe. Ukipata muda uje umuone. Tutafuta namna nzuri ya kuweza kushukuru. Ujumbe ulisomeka hivyo kwenye kioo chake na kumfanya kidogo ajisikie nafuu. Mambo aliyokuwa anayafanya kwa sasa yalikuwa yanamjazia kiza kwenye macho yake kiasi kwamba alipopata ujumbe kama huo alikuwa anapata nafuu kidogo. Sio kidogo sana. Hata sitaacha siku ipite. Leo leo nitakuwa njiani kuja kumuona mwanangu. Nilikuwa nimetingwa tu na kazi, ila nitamani sana niwepo kumpokea. Nipo njiani, nawapenda sana. Dr. Royce aliandika ujumbe huo kisha kama amefuta machozi ambayo alikuwa anamshuka kwenye mashavu yake. Alitamani kujizuia kulia lakini alishindwa kabisa. Walinzi wake walimsikia akilia kwa uchungu sana. Ndiyo, mambo yalikuwa ni magumu kwa upande wake. Ni kama dhambi ya kumsukumiza shimoni ndugu yake ilikuwa inamtafuna na ilimtaka kuwa mtu wa ajabu asivyotaka yeye. Alijikuta analia na kujutia kila alichokuwa amekifanya. Wahenga waliosema maji yakimwagika uwaga yazoleki walimtizama kwanza Dr. Royce ndipo akaandika maneno hayo. Turudi kwa Kanali Barton Lupia, alikuwa ndani kwake akiendelea kufanya uchunguzi wake kupitia kudukua taarifa za mawasiliano za Kachelo Vaveini Swai. Alifanikiwa kupata mazungumzo ambayo alikuwa yanamtaja mtu aliyekuwa anaitwa kwa jina la Dr. George Daktani kwenye kikao cha siri. Alisikiliza sauti ya mtu huyo kwa zaidi ya masaa matatu. Ndio alifanya hivyo ili kujihakikishia kuwa amenasa vyema hiyo sauti ili atakapoanza kufananisha sauti hiyo na ya mtu mwingine apate kujua vizuri. Njia tuliyoipata kwa ajili ya mauaji ya mtu X ni kununuliwa kwa miwani. Yataagizwa miwani kutoka nchi mbalimbali na huo ndio uwazi pekee ambao tunaweza kuutumia kumuua mtu X. Miwani itatumika aina mbili. Aina ya kwanza ni ile safi na aina ya pili ni ile ambayo inaweza kubeba sumu. Hivyo tutamtumia PH kuweza kubadilisha miwani hayo. Akishatumia ile iliyo safi kwa muda basi tunabadilisha. Atavaa haya yenye sumu. Hiyo ni kona yetu ya kwanza kubwa. Kona ya pili kubwa tunaenda kukunjia kwenye maisha ya daktari mmoja hivi mpole ambaye watu wengi wanamwamini. Daktari huyo ndiye atakaye. Ghafla mulizimika na ghafla Kanali Barton Lupia alishtuka sana. Nyumba yake ilikuwa ni eneo ambalo umeme haukatiki kwa namna yote ile. Na hata kama umeme utazima kwenye mtaa huo kwa bahati mbaya, basi ana jenereta kubwa ambalo linaweza kutosha kufanya kazi kama ile inayofanywa na umeme ndani ya nyumba yake. Kwa dakika moja tu Kizecha aliweza kunusa harufu ya hatari ambayo ilikuwa mbele yake. Sijui ni nani huyo ambaye amenitembelea usiku huu, aliongea kanali huyo huku akiwa anafunga kiwambo cha kuzuia sauti bastola yake. Alivua miwani yake kisha kuiweka mezani, kisha kama nyanyuka na akaenda mpaka mlangoni. Hakutaka kuwasha tochi ili macho yake yazoee kiza, kisha akafungua mlango taratibu na kutoka kwenye chumba hicho. Alikamata vizuri bastola yake. Pa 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 pa. Risasi nne zikasikika na Kanali Barton Lupia alienda chini na kuachia bastola yake. Mtu aliyempiga risasi alikuwa yuko nyuma yake na risasi hizo zote zilikuwa zimempiga mgongoni. Kanali Barton Lupia alitulia tuli chini alipokuwa amelala huku akiwa amenyoka kabisa. Mtu huyo alikuja mpaka hapo kuhakikisha kama kweli ameua. Kiza ndicho kilichompoteza. Kama kungelikuwa na mwanga angeweza kuona mtu aliyempiga risasi. Hakutoka damu hata kidogo. Akamesimama hapo anashangaa. Alishangaa zaidi baada ya kuona Kanali Barton Lupia akifumbua macho yake, kisha aliukamata mguu wa mtu huyo na kuuzungusha. Mtu huyo hakuwa legelege, alizunguka na mguu kwa kasi na akapiga mkono ukutani na kufanya bastola impokonyoke. Walisimama na kupanga mikono yao. Kanali Barton Lupia alitaka kumuonesha bwana mdogo huyo kwamba hakufikia cheo cha kuwa kanali jeshini kizembe. Alimpelekea ngumi kwa kasi ya ajabu sana. Jicho la kushoto la mtu huyo lilichukua ngumi mbili kali mpaka akawa anaona watu wawili wawili. Kanali alikuja kampiga tena, lakini alirudishwa na teke kali akadondokea kwenye bastola yake. Aliokota kwa upole sana, kisha akatoa magazine na kuitupa mbali, kitendo ambacho kijana aliyekuwa amefika kumuua kilimchanganya sana. Hapa tupigane kavukavu. Ukiweza kunishinda ni uwe, ila ukishindwa basi utatakiwa kuniambia nani aliyekutuma uje ufanye hichi kitu. Kanali Barton pia alimwambia mwamba huyo ambaye alionekanika kuipenda sana kazi yake. Alikuja amevaa suti nyeusi na tai safi kabisa. Kazi ilianza. Kanali Barton Lupia kwenye umri wake mkubwa bado alikuwa na uwezo wa kutupa mapigo makali na kupangua mapigo ya kijana huyo ambaye hakuwa mzuri kwenye kupigana bila silaha. Alimpenyeza ngumi mbili kali zilizomchana mdomo. Alimpiga ngumi nzito ya mkono wa kulia kwenye tumbo lake. Alipiga kelele huku akiwa anainama kushika tumbo lake, akakutana na goti gumu kama kona ya chuma cha daraja kubwa. Mdomo ulivuja damu baada ya meno ya mbele yote kugeukia ndani kwa nguvu. Alienda chini huku akiwa anajaribu kumzuia kanali asimpige zaidi. Kanali alimshushia ngumi mbili kali sana kwenye sikio la kijana huyo. Alihisi miguu ikiwa inalegea na alikuwa amepata hisia za moyo kutaka kuchomoka. Waliokutuma wanaonekana hawakujua aina ya mtu ambaye unaenda kumuua. Wao waliangalia tu kwamba wewe ni muuaji ambaye unafanya kazi hii hapo kwa malipo na wakakupa kazi. Ya Kanali Barton Lupia alitaka kuongea zaidi, lakini ghafla taa ziliwaka na kumshtua sana. Hapo sasa alitambua kwamba kijana huyo hakuwa peke yake. Wakati anataka kukimbilia bastola yake, alishtuka kuona kijana huyo akichomoa sindano ndogo kwenye kola shati lake na kutaka kujichoma shingoni. Alimzuia kwa kuweka kiganja chake, kitu ambacho kilimshangaza kijana huyo. Ah! Alipiga kelele huku akimkunja shati Kanali Barton Lupia ambaye aliharibu mpango wa kijana huyo kujiua. Alikaza vidole viwili na kumpiga navyo shingoni kijana huyo, akazima moja kwa moja. Alisikitika sana kwa sababu alishagundua huo ulikuwa ni mpango wa watu kumsakizia mauaji, ila walifeli kwa sababu ya umakini mkubwa wa kanali huyo. Akiwa anayumbayumba kutokana na sumu ambayo ilikuwa kwenye ile sindano kuanza kumpa shida, aliingia kwenye chumba chake cha kompyuta na kuchukua vidonge viwili. Alimeza haraka kisha alikaa chini pembeni ya kiti chake cha kazi. Vidonge hivyo vilikuwa na nguvu, kwani dakika 30 mbele sumu ile ilikuwa inatoka mwilini kupitia kutapika damu kwa kanali huyo. Sijui ni nani anahusika na haya mambo ya kutaka kuwasakizia watu mauaji. Ni nani huyo? Kanali Barton pia alijiuliza huku akiwa anajitazama kwenye kioo. Kwa mbali alisikia sauti ya ving'ora vya magari ya polisi, ishara kwamba polisi walikuwa wanakuja hapo wakizani kwamba kanali huyo alikuwa ameshaua. Aise, yatawashuka mwaka huu. Basi kabla hatujafunga breki kwenye sehemu ya tatu, nyapie nyapie mpaka ndani ya Zoduka. Huko Zoduka bwana, shangwe lilikuwa ni kubwa, watu walikuwa wamekata tiketi chache zilizobaki kwa kugombaniana, na hiyo ilikuwa ni baada ya kumuona Pogo amefika eneo la tukio. Kufika kwa Sango ambaye machoni mwa watu alionekana Pogo kulimaanisha ile pambano la kukata na shoka lilikuwa linaenda kufanyika usiku huo. Watu waligombea tiketi na walinunua mara 10 ya gharama yake halisi. Yaani kama tiketi inauzwa kwa shilingi 10,000 basi watu wananunua kwa 100,000, na kama ni 100,000 basi watu wananunua kwa milioni 1.
Siku hiyo hapakuwa na pambano la utangulizi. Watu walitazama ngoma za asili wakati wakiwa wanasubiri mabingwa hao wawili wapande ulingoni. Sango akiwa ndani ya chumba cha maandalizi aliwaomba watoke wote ili apate dakika kadhaa za kuwaomba samahani mkewe na wanawe. Watu wote watatu walikubali kumpisha. Sango alibaki peke yake kwenye chumba hicho, hakuwa na simu ya kuwapigia wala hakuwa na namna ya kuweza kuwasiliana nao. Alichotaka kufanya ndani ya chumba hicho ilikuwa ni kuzungumza tu maneno hewani, kama ataweza kufika kwa mkewe na au watoto wake basi yawafikie katika namna yoyote ile. Aliamini kile anachoenda kukifanya ulingoni kama kitaenda vibaya basi yatakuwa ni makosa makubwa ambayo familia yake inatakiwa tu kumsamehe. Alifanya maombi kwa dakika 5 kisha akazungumza na familia yake kwa dakika 10. Baada ya hapo alijiandaa kupanda ulingoni. Muda ulifika na sasa Sango alikuwa anauendea ulingo wa moto, ulingo ambao umeshachukua maisha ya wapiganaji wengi, ikiwa ndio furaha ya watazamaji. Je, nini kitamkuta daktari huyu atakapopanda ulingoni? Basi twende tufuatane kwenye kurasa za sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, dakika ya 98. Tuone nini kilitokea huko ulingoni. Ndio maana nakwambia msikilizaji, wewe hii sio simulizi ya kusubiri kuipata sasa hivi, sehemu inayofuata mpaka mwisho kabisa. Tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Kama unatumia iPhone basi nenda pale kwenye Play Store, download application inaitwa SMX app. Huko ndani bana utapata simulizi mpaka mwisho kabisa. Simulizi yetu dakika 98, lakini tutakuwa katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili ndiyo inayofuata. Tukutane huko.